Namba 4, ninakupa tano tu. Tano tu. Namba 4, kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Namba 4, tunajazwa Roho Mtakatifu ili kunena kwa lugha uthibitisha imani ndani ya muamini. Injili ya Marko sura ya 16 na ule mstari wa 17. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 17. Biblia ina maneno haya: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Unapojazwa Roho Mtakatifu unaanza kunena kwa lugha. Sasa kunena kwako kwa lugha ni ishara kwako wewe binafsi ya kwamba sasa mimi nimemwamini huyu Yesu Kristo, nimemwamini huyu Mungu. Kunena kwako kwa lugha, kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu, kunathibitisha imani yako. Kwa maneno mengine unamwambia Mungu, mimi nimeamini. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nataka niseme kwako, ukijazwa Roho Mtakatifu usichukulie kama hicho ni kitu cha kawaida. Hapana, kujazwa Roho Mtakatifu kuna kupelekea kunena kwa lugha, na unaponena kwa lugha kunathibitisha imani yako uliyoiamini, na unamwambia Mungu ya kwamba mimi nimeamini, kwa sababu hiyo ninakupendeza wewe Mungu wangu uliye hai. Kwa hiyo kama umependezwa na mimi, nitakachoomba kwako utafanya. Na mtu yeyote ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, ina maana ana shida kwenye imani yake. Bishop unaongea nini? Kwa sababu Yesu hakusema ya kwamba nitaachilia roho wangu kwa wachungaji tu, nitaachilia roho wangu kwa mitume tu, nitaachilia roho yangu kwa waombaji tu. No, Biblia inasema nitaachilia roho yangu kwa kila aliye na mwili. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo kwenye hilo. Kila mmoja amepewa nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ni uamuzi wako tu wewe binafsi. Kwa sababu kujazwa Roho Mtakatifu sio mpaka uombewe. Kwenye Biblia tunaona kuna mazingira tofauti tofauti watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Na hata ukiombewa kama ndani yako hujaamua, sio rahisi kujazwa. Vinginevyo Mungu aamue tu. Kwa sababu Mungu ana nguvu zote. Anaweza akafanya lolote analotaka. Kwa hiyo tunahitajika kujazwa Roho Mtakatifu ili kunena kwa lugha kukathibitishe imani yetu mbele za Mungu aliye hai. Mungu akikuangalia wakati unanena kwa lugha, anasema muangalie mwenye imani wangu, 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 mwenye imani wangu. Hallelujah. Ukipiga magoti kumwambia Baba nisikie, Baba anakusikia bila mjadala. The favor of the Lord will be upon you. Upendeleo wa Mungu utakuwa juu yako. Mungu ataanza kufanya mambo ya tofauti kwenye maisha yako ukilinganisha na wengine. Kwa nini? Kwa sababu umempendeza kwa imani iliyo ndani yako. Ya tano ya mwisho. Tano ya mwisho. Tano ya mwisho. Ya tano na ya mwisho. Kwa nini Roho Mtakatifu ni kwa sababu Roho Mtakatifu huachilia ujasiri wa utumishi. Roho Mtakatifu huachilia ujasiri wa utumishi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 13. Roho Mtakatifu huachilia ujasiri katika utumishi wetu. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 8. Nasoma hapo. Kwa nini nisianzie tu mstari wa kwanza? Biblia inasema maneno haya kuanzia mstari wa kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami na wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni wakaao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya. Wengine wakadhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo. Lakini Petro akasimama, mstari wa 14, pamoja na wale 11, akapaza sauti zake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Mstari wa 22. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu, yes, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana aishikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, alimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao ukakataa Utakataa, utakaa katika matumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sihitaji kuendelea mbele mpaka ile sura nyingine ya tatu, lakini niishie tu hapo. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba Roho Mtakatifu alimpa ujasiri Petro. Hata ukienda mbele kidogo pale, wale wakuu wa sinagogi walijiuliza swali, wakasema huyu mtu ujasiri ameupata wapi? Wakakuja kugundua ya kwamba alikuwa na Yesu. Lakini si tu kwamba alikuwa na Yesu, kwa sababu hata kipindi Petro alikuwa na Yesu, lakini bado aliweza kumkana Yesu. Ni baada ya Roho Mtakatifu kushuka ndani ya Petro, ukampatia Petro ujasiri wa kuweza kumtumikia Mungu pasipo woga, pasipo hofu. Na ndio maana tunasema kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu, mimi na wewe tujazwe, maana katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na changamoto nyingi sana za kutuvunja moyo. Lakini pia tunakutana na maadui wengi, wengine wako tayari kuondoa maisha na uhai wetu. Vitisho hivi bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi. Na ndio maana pale Petro alipokuwa bado hajajazwa Roho Mtakatifu, vitisho vilivyotokea vya mauti vilimsababisha Petro amkane Yesu. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wakati mauti inakuja kwa Petro, akasema niko tayari, lakini tunamheshimu Yesu wangu, mnisulubishe, lakini kichwa chini, miguu juu. Kaba sianda rabai hoko posa kapa pelendo sheke pasaya ndarapis. Kila mmoja lazima ajazwe Roho Mtakatifu ili utumishi wetu uweze kuwa na utimilifu. Sintomwogopa yeyote chini ya jua hili. Nimejazwa Roho Mtakatifu, ninajua jukumu langu Bwana aliloniitia, lazima nilitimize hilo. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, ni kitu gani kitachonitenga na upendo wa Mungu? Haleluya. Unaimba kwaya sawa, lakini maneno kwenye kwaya yanakusababisha uache kumtumikia Mungu, yanakusababisha ulie. Mungu amekwambia nitumikie, lakini unawaangalia wanadamu badala ya kumwangalia Mungu. Mungu akasema nitumikie, unauangalia mwili wako kuliko Mungu wako. Nataka nikwambie leo, kama kuna adui mkubwa kwenye maisha yako ni mwili wako. Mwili wako ndio adui wako wa kwanza. Ukiusikiliza mwili kwenye maisha yako, hutofikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sinione na kuitisha kwenye maombi mara kwa mara, njoo tukae kwenye maombi, njoo tufunge. Wewe unaona kama mimi sikutakii na sikuwazii mema. Hapana. Naelewa hii dunia ina changamoto nyingi. Naelewa ya kwamba vita ni vingi sana juu ya maisha yako na utumishi wako na wokovu wako. Naelewa kwamba mwili wako unahitaji kuusulubisha ili upate kutii kusudi la Roho katika maisha yako ya kila siku. Wote walioingia kwenye kambi, Mungu amezungumza nao. Ili ninashuhudia kila aliyeingia kwenye kambi hii, ndani yake aliisikia sauti kwamba sasa maisha yangu yanabadilika. Kila mmoja, kubali, kataa, lakini hiyo sauti imekuwepo ndani yako. Sasa kinachotakiwa kwako ni kuamini kile ambacho Mungu amezungumza na wewe. Mungu anahitaji mabadiliko katika maisha yako. Mungu anahitaji kukuona unafanya kusudi la Mungu katika maisha yako na wala si kusudi la shetani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema maneno haya. Nimalizie kwa kusema maneno haya machache. Kama kweli umeamua, kama kweli umeamua kubadilisha maisha yako, kama kweli umeamua. Maana inawezekana wako watu hapa wamekuja leo wanataka tu Askofu Michael Peter waombee. Sawa, nitakuombea. Lakini nikikuombea alafu unaenda jehanamu, kuna faida gani? Mungu hana shida na kupona kwako. Mungu hana shida na wewe kupata kwako kazi. Mungu hana shida na wewe kupata mume. Lakini Mungu ana shida na wewe na mbingu. Mungu anataka uipate mbingu, kwa sababu hilo ndio kusudi la Mungu kwako. Kwa sababu hata ukipona leo bado utakufa tu. Hata ukipata mume leo bado utakufa tu. Hata ukipata wali pilau leo utakufa tu. Kwa hiyo issue ya kupona, kupokea muujiza sio issue kubwa kwa Mungu. Issue kubwa kwa Mungu ni roho yako. Roho yako. Mungu anataka uende mbinguni. By the way, nasikia harufu ya pilau inanukia. Nasikia kitimoto kitimoto hivi. Hallelujah. Biblia inasema nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Mithali. Wako watu hapa wamefunga, wanasema nikifungulia. Hey. Hallelujah. Mimi ningekushauri hiyo hela yako ulioweka hiyo kwa ajili ya kufungulia itoe sadaka mchana wa leo. Toa sadaka. Yaani ile bajeti yako uliyoipanga nikifungulia nita 1 2 3 4 5, hiyo bajeti yako hiyo leo yote mchana hapa toa sadaka. Alafu kanywe uji tu. Tena hata usiweke na sukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo kama kweli umeamua kubadilisha maisha yako, basi namba 1, okoka leo. Okoka leo. Sasa ninapozungumzia okoka leo, sizungumzii tu wale watu wapya waliokuja leo. Nazungumzia hata na wewe wa zamani. Kwa sababu maisha yako unayajua, okoka leo. Anza maisha mapya kama kweli umeamua kubadilika. Lakini namba 2, kama kweli umeamua kubadilika, kubadilisha maisha yako, basi ujazwe Roho Mtakatifu leo. Kama kweli umeazamilia leo, leo nimekwenda au nimekuja kwenye ibada hii, nimeamua kubadilika, nimeamua kubadilisha maisha yangu, basi namba 1, okoka leo. Na namba 2, ujazwe Roho Mtakatifu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba nitangaze tangazo la kwanza. Ninaomba kama upo wewe hapa katikati yetu uliamua unataka kubadilisha maisha yako ili upate uamsho wa kiroho leo, lakini bado hujaokoka au ulianguka, naomba usimame pale ulipo. Wewe ambaye unasema nimeamua kwa moyo wangu kubadilisha maisha yangu na niko tayari kuokoka, pale ulipo naomba Usimame kama upo. Nazungumzia maamuzi ya mtu toka ndani ya moyo wake. Sizungumzii swala la kushawishiwa. Nazungumzia uamuzi wa mtu toka ndani ya moyo wake binafsi. Hili si swala la kushurutishwa, hili si swala la kushawishiwa, hili si swala la kupigiwa. Ni swala la moyo wako kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama uko ndani ya nyumba ya Mungu na umesema niko tayari kubadilisha maisha yangu, nataka kuokoka, simama pale ulipo. Sante kwa kubariki. Sante, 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 sante. Hallelujah, sante sana. Sante. Oh, Jesus.